Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa kutoka Kongo,
Huko Kongo
DRC Congo.
Mabutu wenye mapesa, mamtu wenye mapesa huko.
Kina Papa Mobimba, kina Papa Mosope, mzee Mapesa, mapesa ipo ya kutosha.
Hiyo pesa starehe tu, kula milioni kama chenchi. Kula pesa yote. Wanasema kwamba milioni laki si pesa. Ndo wale watu wa huko Kongo.
E bwana, taarifa kutoka Kongo bwana inamtaja Harmonize. Hii hapa inajiita ni Sanuka na Chapo.
Sanuka na Chapo.
Sanuka na Chapo.
Okay.
Anasema kwamba Harmonize ni msanii mkubwa Kongo kuliko msanii yoyote kutoka Tanzania. Ana uwezo wa kufanya show leo na kesho na kajaza uwanja. Anasikilizwa zaidi miongoni mwa wasanii wa Bongo. Karima Stories akainasa akasema, hey, habari gani hii jamani?
Hiyo taarifa. Lakini mimi Kongo ukiangalia msanii kutokea Tanzania ambaye amefanya collab nyingi sana Kongo ni Diamond.
Kongo namna gani Kongo?
Kafanya na SB, kafanya na Fari, kafanya na Kofi, kafanya na Fari, kafanya naye mbili. Umeona?
Papa nani yule? Papa Wemba.
Kofi na Papa Marehemu Papa Wemba, kitambo sana unajua amefanya kazi na Komi. Nilikuwa nahisi labda Diamond kwa sababu amefanya collab na wasanii wakubwa wa kule, atakuwa na jina kuliko msanii yote kutokea Tanzania. Kwa maana yake akaenda kutangaza show kule, maana yake nilikuwa nahisi anaweza kajaza kuliko msanii yoyote, lakini taarifa kutoka kwa huyu
Hizi taarifa zingine hizi zinakuwa na uhakika?
Sio za kuaminika. Na sio za kuaminika. Huenda ni shabiki tu, anaweza kuwa ni shabiki wa Konde Boy anaamua kutoa hiyo taarifa. Kwa nini Harmonize ashaimba na nani kule nani? Pia Diamond ashaimba na yule Mahombi.
Hayupo.
Umeona wasanii wengi sana yani. Kongo karibia wote amemaliza yule. Mshikaji yuko vizuri sana. Kwa hiyo manake ukianza kusema kwamba Harmonize ndio kiongozi itakuwa ni hatari.
Karima Story bwana akaja akaandika kwamba huyu ndo msanii tunayemtaka sisi wa Tanzania, sio maharamia, mdomo mwingi, mziki mbovu.
Jamani. Kwa maana yake msanii ambaye na Kongo anaweza kufanya show leo na kesho tena karudi mle mle na watu wakajaa. Hivi msanii hivi inawezekana kwamba eneo moja ni leo umepiga kama ni CCM Kirumba umepiga watu kajaa tena kesho akasema kesho rudie tena na tena wakaja wakaingia vingine tena vile vile.
Yeah.
Basi unakuwa ni msanii ambaye unapendwa sana kiukweli. Hapo unaweza kusema kwamba yes, huyu msanii anapendwa sana.
Waje mtu afanye hivyo eti alafu aone upepo.
Akufanya kwamba tutapiga show siku mbili alafu yani kwa mfano umeingia leo imeisha kesho tena muingie. Sidhani kama unaweza kutoboa. Yaani kesho yako unaweza kupata watu wawili. Unaweza kujuta kia nani katika maisha yako.
Kwa sababu aliyoingia leo ndo atakiwa hayo hayo aingie na kesho.
Aingie na kesho. Sasa shaona mimi bana Jason nikarudi tena kufanya nini? Nika hapana. Labda hata nimecheka tayari ma festival ambayo kwa mfano festival ambayo anaenda Harmonize kufanya. Hiyo si ni one nini? One
Inaitwa One Africa Music Festival.
Ile itakuwa ni mwendelezo. Yaani leo manake kama Davido atapiga leo, labda na wasanii wengine wengine, kesho tena atakuwa ni wasanii wengine wengine. Yaani manake wanakuwa na ladha mpya.
Tofauti.
Kwa hiyo ndio maana za watu wakahudhuria kwamba kesho list inakuwa inatoka kwamba kesho tarehe 5 utaperform hawa na hawa na hawa. Tarehe 6 atakuwa ni hawa na hawa na kwa mtu anakuja sema mwingine anaweza sije tarehe 5 akaja tarehe 6 kwa sababu ndio kuna wasanii wake ambao anawapenda. Lakini wewe mwenyewe tu kwamba one mic, one man, one mic, huwezi kutoboa. Kesho yake unakuta watu wawili tu au mafundi wa kutengeneza tengeneza maspika nini. Hakuna mtu. Nikaingia kwenye show nikasikize nini wakati jana nilikuwepo. Kwamba Harmonize ndo anaweza kwenda Kongo akapiga show siku mbili mfululizo na watu wakajaa eneo hilo hilo moja.
Mwingine sasa kwamba ngoja ni comment haraka kabla Baba Levo hajaja kucheka. Kwa sababu kwamba jamaa kamaanisha Kariakoo au kwa sababu kwamba dunia simama mimi nishuke Kongo ya wapi?
Kongo gani? Ukiangalia mziki wa Diamond na wa Kongo kama vile ameshapatana nao sana. Hadi nyata kunyata ameshirikishwa kwa ngoma na nani yule Mr Flavour na Kofi na nani yule Fally Ipupa yupo. Ngoma ya Fally Ipupa Diamond kamshirikisha Fally, Diamond kamshirikisha Fally kwenye ile ngoma inaitwa Inama. Ngoma ile ilienda mbali, Wando imeenda mbali, Ino SB imeenda mbali. Yaani zile nyimbo zote ambazo Diamond kaimba na Wakongo zimeenda mbali. Ndio nyimbo zake ambazo zina views wengi.
Inaonekana wanapatana sana.
Ndio nyimbo zake ambazo zina views wengi. Tukimchukulia tukichukua hiyo ina 100 sivyo karibia na 60 na kitu.
ambayo katoa na aliyotoa na Innoss'B ile remix milioni 160 na kitu, afu ile ya Fally karibia hivi ina 90 na kitu kama vile. Na bado hapa wa ina kama 86. Kwa unaona sasa ni nyimbo ambazo kwa Kongo Diamond ameshakubalika sana. Yuko vizuri mno.
Kongo kule.
Yuko vizuri sana. Kazi juu ya kazi, bumper to bumper. Mziki wameshamkubali mwamba.
Harmonize bwana, kule Kongo kuna jamaa fulani hivi nishagasikia ule wimbo ule, sema ule wimbo haukuendaga sana mbali.
Ya, kuna msanii mmoja shafanya naye kazi. Nani yule sijui.
Kuna msanii mmoja hivi sasa ndo namkumbuka hapa, najaribu kumkumbuka lakini jina limenitoka.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba
Na pia ashatoa sehemu juzi kati na Attitude, si unajua?
Attitude kweli. Kwa sababu kwamba Kongo kuna nini jamani? Kongo anapenda Kiswahili ndio maana.
Ndio maana zinafika mbali sana.
Kwa sababu kwamba labda anazungumzia Mkongo ambaye ni dawa ya nguvu za kiume lakini sio Kongo.
Watanzania yaani Watanzania kupendana si wenyewe, yani na kumkubali mwenzetu.
Hatujikubali.
Bado tungesema kwamba yes, sema hizi timu ndo zinasababisha haya yote.
Yeah.
Yaani hizi timu Karima Story hapo anakuwa na angekuwa analeta taarifa kwa kuonyesha kwamba kuna ubaguzi wowote. Lakini anakuja kusema kwamba mahala mia kwa maana yake anapondea watu wa upande wa pili. Sasa comments lazima zitatokea hizo za kumponda tena Harmonize. Lakini angekuwa anaongea tu kwamba ya wasanii sasa hivi wanafika mbali, sasa hivi Harmonize inasemekana hivi na hivi, kwa hiyo na sisi wasanii wetu tunaanza kufika mbali. Hapo comments zingekuwa sawa. Lakini kuna wengine wangejitokeza mbali gani, wewe anajua muziki gani?
Umeingia saa kwamba Konda anajua sana kwa sababu kwamba hiyo miwani ni wajanja tu wanaoielewa, ina uwezo wa kushuti video za remix.
Hatari. Video miwani ya Harmonize.
Kwa sababu kwamba nina miaka 21 natafuta mchumba wa kunioa. Umeingia saa kwamba labda Kongo ya Kariakoo kwa wamachinga wenzake mitaa ya Kongo. Kwa mwingine saa kwamba yani miwani kama kingwendo jamani, kwa sababu kwamba Kongo hadi Kayumba alijaza Kongo.
Wapi? Na Kongo.
Kwa
Inaonekana Kiswahili nakumbuka hata kipindi fulani Marehemu Kanumba alishawahi kwenda Kongo, manano wa watu gani hatari.
wanapenda wasanii wa Bongo. Au na akasema hakuna nchi yoyote ambayo Kanumba alikuwa na mashabiki kama Kongo.
Yeah. Alipokelewa kama Kongo. Yaani wale inaonekana watu ambao wanapenda sana. Na ukisema kwamba hata nani anakuja inakuwa yeah, ukisema kwamba mimi natokea Tanzania watakuza Diamond mfahamu, jirani yule.
Kwa kumbe hata mimi naweza nikaenda nikajaza.
Jirani mdogo nampata sana yule.
Kila siku niko naye.
Tupo naye tunashinda sana. Si ndio?
Harmonize.
Yule tunashinda naye uenda cheza pale basket kwake nini.
Yule sasa yule ndo.
Ana basket uwanja pale kwenye nyumba yake tu. Sio ngoja kuonyesha, unachukua ka video. Unaona hii nyumba hii, hichi baba anacheza cheza hapo. Hapo ndo kwa Konde Boy mjeshi. Kwa hiyo wale wanaonekana
Lakini kabla sijawaambia wote tukutane jioni.
inabidi kule Kongo nije nikapiga hata show na mimi. Nikapiga show, msanii mkubwa sana kutokea kwa Diamond Platnumz, lakini sijulikani, sitajwi ni nani, wanasema watajua labda ni Zuchu. Labda ni nani, atakuwa leo na sisi ndani ya Congolese tunapiga muziki wetu ni hatari, mapapa na mabimba mje wote.